Ngamule mama ngamule, ya mama ngamule, ngamule mama ngamule, Fatima mama ngamule, ngamule mama ngamule, Fatima ngamule, ngamule mama ngamule, Fatima. Haya, karibu kwenye maya yangu.
Mganga, nimekuja kwako na shida.
Ndio jojojo
Nimesikia wewe ni mganga mmoja mzuri sana, unasaidia sana watu.
tena tena, dunia mzima najulikana, Uingereza, Marekani, Dubai, Switzerland, kote wananijua.
Mganga, na kakaangu alitobolewa macho.
Jojojo
Walomfanyia hivyo hataki kuniambia ni kina nani kabisa.
jojojo
Niko naomba unisaidie, maana kila ninapomuuliza ni kina nani waliomfanyia hivyo haniambii.
jojojo
Na nikimwambia labda niende polisi nikaripoti, hataki hata kusikia, anazidi kuwa mkali zaidi.
jojojo,
Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.
hiyo imeisha hiyo. Ngoja niwaombe wakulungwa wakubwa wa kaya wenye mji wao, wazee wakulungwa, waheshimiwa huko muliko. Mtoto wa watu kaja anahitaji msaada ili ajue kaka yake nani aliompofua macho. Nyinyi ndio wakunipa miti Kongo, wakunipa miti yote, na nyinyi ndio mnanifanya mimi napata nguvu ya kufanya kila kitu. Wewe wakulungwa. Shika hii, shika hii. Ukifika unaenda unasugua kwenye jiwe, unamwekea kwenye chakula, kila kitu anaongea, ataongea kila kitu.
Sawa mganga.
Na ukifanikiwa, inatakiwa riziki yangu ulete hapa.
Sawa. Kwa hiyo hapa anaweza akasema, nikimpa hii anaweza akasema kila kitu.
Kila kitu anakuambia, kila kitu, wote waliomfanyia hivyo anawasema.
Sawa mganga.
Ila sasa unavotoka hapa, kwanza usiangalie nyuma, hata mtu akikuita usigeuke, hata kusalimiana na mtu usisalimiana naye.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Sema jojojo tena tena.
Jo jo jo. Jo jo jo. Jo jo jo.
Unaweza kwenda. Eti gabule gabule mama gabule ya mama gabule gabule mama gabule Fatima gabule mama gabule. Aya, ngoja tuende kwenye kaya yetu, tunaenda kwenye kaya yetu sasa.
Ah, sister, mambo vipi?
Oh, mambo. Safi mzima.
Mzima, habari za siku?
Salama za wewe?
Safi. Pia hali ya ndugu yangu.
Hali yake bado sio nzuri.
Ah, I say. Yaani kila ninapomwangalia kwenye hali kama ile najisikia vibaya, maana alikuwa jamaa yetu nini, tukawa tunapiga naye story nini. Ah, ila pole. Na bado hajakwambia watu waliomfanyia unyama.
Bado hajaniambia, yani kagoma kabisa mpaka muda huu unavyoongea na wewe. Hajaniambia, amegoma kabisa, maana najitahidi sana na najaribu sana kuongea naye lakini bado haniambia waliomfanyia hivyo ni kina nani.
Sasa watu wamemfanyia kitendo kama kile, alafu hataki kuongea.
Mimi mwenyewe sielewi, kwa hiyo ndio maana nimeamua bora niende kwa mganga. Yaani hivi ninavyokuambia hivi, natoka kwa mganga huko. Kuna dawa amenipa, ameniambia nikamwekee kwenye chakula, nikimwekea kile chakula akila, ataniambia waliomfanyia hivyo ni kina nani.
Lakini waganga wengine wenyewe matapeli, usiamini kila mganga.
Kwa yule pale, yule ni wa uhakika kwa sababu kila mtu anaambia ni wa uhakika dawa zake pamoja na yeye. Yaani yule ni uhakika dawa zake zinafanya kazi kusaidia watu wengi sana.
Ni mganga gani huyo?
Anaitwa mganga Majogo.
Majogo?
Eh, anaitwa Majogo.
Sawa, ila usimwamini kila mganga. Basi tuko pamoja sisi, endelea kupambana, sisi wenyewe tutakusaidia.
Haya basi sawa, hamna shida.
Haina noma bwana, nitamsalimia ndugu yangu.
Haya. Haya sawa.
Haya.
Haya.
Sasa huyu sasa, kabla hajafika nyumbani, inabidi nimpigie Mwidini afanye kitu.
Nyie jao sana mnajua.
Yo vipi?
Waswaswa wewe mdogo wangu juzi umekula tambo hapo. Afu hata katika mazingira ya kuzingatia na mnaongeana wenyewe kwa wenyewe, yani ile mimi blaza yenu mnanichukulia ile.
Hizi kuna mitindo napenda kutukataa.
Ngoja kwanza nipoteze.
Mwidini, uko wapi?
Nipo maskani hapo.
Mwanangu hapa tumeshakanyaga mwanangu. Nimekutana na dadake Msulikanzi, dadake na yule dogo tulimtoboa macho. Unaona? Sasa alichoniambia mwanangu nimeshtuka. Unaona? Yeye kaniambiaje ametoka kwa mganga. Yaani sasa hivi ametoka kwa mganga. Mganga amempa dawa. Kwa hiyo dawa akija kumwekea kakake kwenye chakula, kakake anaongea kila kitu. Sasa akija kuongea unafikiri itakuwaje mwanangu?
Hapo ninafanyaje?
Wewe umeniambia uko wapi?
Mimi nimekuambia nipo maskani.
Cha kufanya fanya juu chini. Hiyo dawa ukae nayo mkononi.
Sasa ngoja basi hilo swala nalimaliza hapa, ngoja niongee na madogo janja hapa. Ujue ninafanyaje.
Fanya kitu mwanangu, bado hajafika mbali. Yuko mitaa magengeni hapo. Sasa wewe unaweza kumuovertake wewe fanya chochote lakini asifike nyumbani. Akishafika nyumbani hiyo dawa mwanangu tumeisha.
Sasa ngoja basi hilo swala nalimaliza hapa, ngoja niongee na madogo janja hapa. Ujue ninafanyaje. Sawa sawa.
Fresh. Fika nyumbani. Kwisha.
Toa dogo zangu.
Oh.
Tuelekeze.
Sikiliza sasa. Mimi nakugia kazi afu sitaki uleta mambo yako.
Baridi, mimi nakusikiliza. Uje moyoni nimesikia michongo hapo ujue, nimesikia michongo.
Tumesikia michongo ya hela ujue hapo.
Ipo vipi kwanza tuwashe mjomba.
Kazi hapa ipo kitu kimoja.
Ndio.
Dadake Msulikanzu si unamjua yule?
Kanzu hilo jina mbona kama sio geni.
Si yule dogo mbea mbea yule dogo yule tobolewa macho yule.
Ah, nakaa mitaa mbele mbele juu juu huku ya yule pale yule.
Ndio, wewe tushampata wewe ya.
Ipo vipi?
Dada yake katoka kuchukua hela hapa mradi akamtibie mdogo wake.
Shingapi?
Ndio.
Kama 150 hivi.
Ah, mjomba bwana.
Ndio.
Acha mambo yako bwana mjomba.
Sasa mimi mdogo wangu nishakudanganya, mbona tena unataka kuleta tena habari nyeusi? Nishakudanganya.
Kweli?
Nishakaa nikakucheketua babu, mbona unataka kuleta mambo meusi sasa?
Kweli michongo yako je, dakika mwisho sio natukulia michongo afu dakika mwisho na kwa ndombolo.
Kweli mjomba.
Mdogo wangu nishakugea kazi afu ikawa mbovu.
Haujawahi kutopa kazi, sema yule ujue mpaka unasema hivyo ujue.
Sema baridi.
Mimi wale sinajua nakaa juu juu kule.
Inaweza ikawa mchongo kweli.
Sikiliza.
Kwa hiyo anapitia wapi au mchongo upo vipi kwanza?
Wewe si unapajua magengeni hakuna njia nyingine zaidi ya hii.
Hii ndio njia kubwa hii ya magengeni.
Na hisi ndio njia kuu
Sasa la msingi hapa.
Ndio.
Akipita tu.
Ya.
Kama kawaida ninadili naye.
Asema sile.
Ila sasa ila mimi naanza.
Hapo
Wajichenga au
Yani hapa mimi natoka.
natoka hapa. Kabisa.
Ila nikirudi nataka mzigo wangu uwe pembeni, 50 yangu iwe pembeni, 50 wewe 50 wewe.
Au vipi?
bila
Imeisha hiyo.
Baridi hilo
kuchoka
Sasa hapo nakuja hapa
sio swala.
Haina hiyo mjomba.
Yaani hiyo imeisha.
Ndio mjomba.
Hiyo imeisha.
Tena sana sana mdogo wangu naona tunacheka cheka afu le
Hamna. Wewe nini mjomba?
Sasa usije ukatingisha bwana na hapa, si unajua.
tunatembea.
Ndio mjomba.
Kwa hiyo sasa tunakukuta wapi?
Mjomba nolele.
Tunanikuta juu juu hapa.
Unajua au sio? Baridi hapo.
Mjomba nolele. Una baya.
Poa, mchongo kweli mwanangu.
Hiyo story wasema muone ujue tunabadilika ujue akipita hapo ujue.
Kabisa unakuwa na roho ya paka.
Shenga kazini ujue. Oh.
Unajua kuwa na roho ya paka.
Ndio vipi ile panga lako nalo ile?
Hapa nina chaukapi tu mwanangu.
Unacho?
Kwa hiyo sasa mwanangu hapa
No kawaida.
Mambo zenu.
ndio yule.
Mungu wangu.
Kile nini sasa?
Mungu jamani, nyama niibia mkoba wangu na pochi na simu. Mungu wangu. Mungu wangu. Yeah.
Bongo.
Nini sasa?
Tatizo nini kwani?
Hizo nini?
Tatizo nini sasa?
Wapi?
Nini?
Wapi?
Vipi au?
Hivi nini? Ndio ule mchongo wako kwenda kujipigilia au sio?
Mchongo gani?
Mchongo gani vipi?
Mchongo gani?
Oje mali, oje ushachukua mali ujue.
Mali gani? Mali gani?
Mali gani au sio?
Afu wewe bwana, hiyo wasanii mali gani sasa?
Hiyo hizo ni hizo mjomba, atafute mjomba.
Tatizo nini kwani? Mjomba kani kafanyaje kwani?
Kafanyaje nini? Sio alitupadili.
Au sio?
Eh.
Sema wewe bwana jao kweli na mjomba wako ile pale.
Jau vipi? Poa, chongo mjomba.
Au sio?